Fupi. Moja, kesho kutakuwa na kikao cha mawaziri sita kutoka Zambia na Tanzania. Waziri wa nishati Tanzania, mimi ndo nitakuwa mwenyekiti. Waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania na waziri wa ulinzi wa Tanzania na waziri wa nishati wa Zambia, waziri wa ulinzi wa Zambia na waziri wa mambo ya ndani wa Zambia. Kikao hiki kitafanyika Dar es Salaam kesho, kimetanguliwa na vikao vya wataalam na makatibu wakuu, alafu ndio kesho tutakutana sisi mawaziri. Ni kikao muhimu sana cha kujadili usalama wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Kigamboni Tanzania mpaka Ndola Zambia. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na bomba linaloendeshwa na kampuni inaitwa Tazama ambayo limejengwa kwenye miaka ya 60. Hilo bomba huko nyuma lilikuwa linasafirisha mafuta ghafi ambayo yalikuwa yanaenda kusafishwa kwenye kituo cha kusafisha mafuta ghafi kule Zambia. Baada ya miaka mingi ya usimamishaji wa uingizaji wa mafuta ghafi, ikakubalika kwamba tubadilishe mfumo wa lile bomba, badala ya kusafirisha mafuta ghafi sasa tusafirishe mafuta yaliyosafishwa. Kwa hiyo mchakato huo umekamilika mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa hiyo sasa bomba hilo linasafirisha mafuta ya dizeli badala ya mafuta ghafi. Sasa mnafahamu tofauti ya thamani na matumizi kati ya mafuta ghafi na mafuta ya dizeli. Maana yake ni kwamba baada ya ule uamuzi sasa wa kusafirisha dizeli kwenye bomba la mafuta, hali ya usalama na mahitaji ya usalama ya bomba lile yameongezeka, kwa sababu ni rahisi zaidi na watu kushawishika kwenda kutoboa bomba na kuchukua ile dizeli. Kwa hiyo mkutano wa kwanza tulifanya wa mawaziri hapa Dar es Salaam tarehe 5 Disemba mwaka jana, ambao mimi niliongoza, ambapo tuliweka makubaliano ya namna tutakavyoweza kulilinda bomba hili lenye urefu wa kilomita 1710 na linapita kwa eneo kubwa kwa upande wa Tanzania katika maeneo mbalimbali, na maeneo mengi ni maeneo ya porini, lakini kama mnafahamu kila eneo hapa nchini lipo katika eneo la kijiji fulani. Kwa ushirikishwaji wa wananchi katika ulinzi wa bomba hilo, serikali za mitaa, kamati za ulinzi na za usalama za wilaya na mikoa ambapo bomba hili linapita ni muhimu. Kwa hiyo kikao hicho sasa kitapokea taarifa ya utekelezaji wa makubaliano kuhusu ulinzi wa bomba hilo, lakini vile vile tutapokea taarifa pia ya mapendekezo ya ujenzi wa bomba jipya katika mkuza huo huo. Kama mnafahamu, bomba hili lilijengwa muda mrefu na lina kipenyo chembamba. Kwa sababu biashara imekuwa, mahitaji ya mafuta yameongezeka, imeonekana kwamba kuna haja ya kujenga bomba pana zaidi litakaloweza kusafirisha pia bidhaa nyingine zaidi ya dizeli. Kwa serikali zetu mbili zimekuwa zinaongea kuhusu ujenzi wa bomba jipya la mafuta, lakini vile tumekuwa tunazungumza kuhusu ujenzi wa bomba jipya la gesi, kuiuzia Zambia gesi. Kwa kikao hicho pia kesho kitajadili mapendekezo ya timu ya wataalamu kuhusu taratibu za kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya upanuzi ujenzi wa bomba jipya la mafuta na bomba jipya la gesi. Hii ni miradi mikubwa na muhimu ya kimkakati kwetu. Bomba hili sasa hivi linasafirisha takriban lita milioni 90 kwa mwezi, na tafsiri yake ni kwamba kama litakuwa na ufanisi, basi wenzetu wa Zambia wataendelea kuitegemea bandari yetu ya Dar es Salaam kuingiza mafuta nchini mwao. Na tukijenga bomba kubwa zaidi, vile vile bandari ya Dar es Salaam itapata soko kubwa zaidi kwa ajili ya mafuta yanaenda Zambia na hatimaye yanaenda Kongo. Ufanisi wa bomba hili utasaidia kupunguza gharama za usafirishaji wa mafuta, lakini pia kuweza kuisaidia mikoa yetu ya kusini mwa Tanzania kupata mafuta kwa unafuu, kwa sababu kwenye mpango mpya kutakuwa na matoleo ya kushusha mafuta katika mikoa ya Morogoro, Iringa, Mbeya na mpaka Songwe. Kwa hiyo Maana yake ni kwamba barabarani patakuwa na magari machache zaidi na tenka, na gharama za usafirishaji mafuta zitakuwa chini zaidi, na wenzetu wa mikoa hiyo watapata mafuta kwa unafuu zaidi. Kwa ndio maana miradi hii tunaipenda, na ndio maana kikao hiki ni muhimu, kwa sababu kitajadili na kutoa maamuzi kuhusu kuendelea kwa mipango ya ufanyaji wa upembuzi yakinifu kwa ajili ya upatikanaji wa fedha na vile vile masuala ya kiufundi katika ujenzi wa bomba hilo. Kwa hiyo kwa upande mmoja wa bomba. Kwa upande wa pili, mazungumzo ya awali sana, wenzetu wa Zambia wangependa kutumia gesi yetu, na kama mnafahamu jitihada za utafutaji wa gesi zinaendelea hapa nchini, na soko la nchi za jirani ni soko kubwa la gesi. Kwa hiyo pia kama tutakubaliana kuhusu upatikanaji wa gesi ya kutosha, lakini na soko la kutosha ambalo litaweza ku justify economics za bomba hili, basi tutaendelea, tutajenga bomba hilo la gesi. Kwa hiyo kesho kipo kikao hicho cha mawaziri 6 kutoka Tanzania na Zambia kujadili usalama wa bomba lililopo, upanuzi au ujenzi wa bomba jipya la mafuta na bomba la gesi.